Sasa tunakuja kwenye madhumuni hasa ya kitabu cha Riyadhu Salihina, kunukuu maneno ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na jambo hili ambalo amelitaja hapa juu la kuwa na mtu tajiri mwenye shukrani ambaye anaitafuta mali kwa njia za halali na kuitumia mali kwa njia za halali zilizoamrishwa. Anasemaje Mtume sallam kuhusu habari hii? Hadithi ya kwanza kabisa, wa an Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la hasada illa fi ithnatayn rajulun ataahu Allahu malan fasallatahu ala halakatihi fil haqqi wa rajulun ataahu Allahu hikmatan fahuwa yaqdi biha wa yuallimuha, muttafaqun alayhi wa taqaddama sharhuhu qariban. Kutoka kwa Abdullah bin Mas'ud, sahaba mashuhuri sana radhiallahu anhu, ambaye kwenye suwaru min hayati sahaba tulishasoma habari zake. Kwa wale ambao wana vitabu warudi huko, kwa wale ambao CD kama wanazo, kama bado ziko salama, maanake kwenye CD tumepata maneno mengi sana kwenye suala la CD. Kwenye vitabu tuko vizuri, lakini kwenye CD inaonekana hatuko vizuri sana. Au Albahari unasemaje, tuko vizuri kwenye CD? Lirekebishwe inshallah. Asante bwana, limesikika hilo na wahusika wamelisikia na mimi nimelisikia. La hasada, kasema hakuna. Mtume salama anasema hakuna choyo, hakuna hasadi illa fi ithnataini, isipokuwa katika mambo mawili. Yani siku zote kuhusudu kitu hakutakiwi isipokuwa katika mambo mangapi? Labda tuifafanue kwanza hii hasadi ni kitu gani. Watu wa sheria ya dini ya Kiislamu wamesema hasadi inagawika katika namna mbili. Kuna hasadi mbaya haitakiwi, na kuna hasadi nzuri inatakiwa. Tuanze na hii hasadi mbaya ambayo ndio maarufu. Hasadi mbaya maana yake nini? Ni tamani zawali ne'matil ghair, kutamani iondoke neema ya mwingine. Kwa mwenzako ana utajiri, unatamani afilisike. Mwenzako ana elimu, unatamani apate kichaa, asiwe na elimu ya kufanyia kazi, akili yake iharibike. Mwenzako ana uzuri wa sura, unatamani apate ajali, pua ipishane na mdomo, meno yavunjike vunjike. Mwenzako ana mwili mzuri, unatamani au mwembamba kama ufito, akitembea anapeperushwa na upepo. Unatamani neema mwenzako iondoke. Ana nyumba nzuri, unatamani afilisike au anyang'anywe, ibomoke na mambo kama hayo. Hii ni hasadi, haitakiwi, ambayo ukiendelea nayo sana, mwisho unakuwa mwanga. Kwanza unakuwa na choyo, alafu unakuwa nini? Mwanga. Unaanza kuroga na nini, mwisho unabobea wewe mwenyewe. Sasa unaanza kwenda kule Giningi, unaruka na wewe kule, unachagawa pamoja na wale jamaa kule, chama kimoja kwa rangi na kadi, unaingia kule. Hii hasadi itakupeleka pabaya sana. Hasadi mwisho inazaa uchawi, na kila mchawi asili yake ni mtu mwenye choyo, alafu baadaye anageuka anakuwa mwanga. Halafu kuna hasadi ya pili, ndio hii ya kuona kwamba mwenzako ana kitu na we unatamani uwe na kama kile alichonacho yeye bila kutaka yeye kimuondoke. Kuadmire, hiyo ndio kuadmire mtu. Kumwadmire mtu maana unamuhusudu, yani unatamani na wewe kama vile. Wana michezo wanajua sana, wachezaji mpira wana tabia, wakiona wachezaji wa mataifa au wachezaji wa kimataifa wanafanya vizuri, kila mtu anatamani na mimi niwe kama fulani. Mpaka wakati mwingine hujiita majina hayo, hujifananisha mpaka kwa mikato ya nywele. Ile nayo ni hasadi, inaitwa ghibta kwa neno jingine. Na sisi wanazuoni hivyo hivyo, kuna watu wanapenda awe kama wewe vile unavyozungumza, na wengine anakuiga hasa vile unavyosema, vituko vyako vyote naye anaviiga, unapata photocopy. Hasadi hiyo si mbaya, hiyo ni kuiga jambo ndio hii anayosema la hasada illa fitnatain. Haifai kufanya hasadi isipokuwa katika mambo mangapi? Mawili au watu wawili. Rajulun atahu Allahu malan, mtu ambaye Mwenyezi Mungu amempa mali, fasallatahu, akaisalitisha ala halakati, juu ya kuiangamiza, fil haqi, katika haki. Katumia maneno magumu, akamsalitisha juu ya kuiangamiza katika mambo ya haki. Manake Mwenyezi Mungu akamjengea mapenzi ya kutumia mali ile katika mambo ya kheri. Yani mtu Mwenyezi Mungu kampa mali nyingi, alafu akamjalia mapenzi ya kuitumia mali ile katika mambo ya nini? Ya kheri. Ndio fasallatahu, akamsalitisha ala halakatihi, juu ya kuiangamiza mali hiyo, lakini fil haqi, katika mambo ya haki. Manake Akamjalia moyo wa kupenda kutumia mali yake katika mambo ya kheri, mambo mazuri. Sasa huyu inafaa na wewe kutamani Mwenyezi Mungu akupe utajiri wa aina hiyo. Inshallah Mwenyezi Mungu atupe, ikiwa utakuwa na kheri na sisi na utatumia unavyotaka, inshallah Mungu atupe. Wala tusikate tamaa, bado umri huu wa kupata mali bado upo. Sifikiri kwamba naye hupati tena mali. Sijui kama yumo humu Ahmed Bahrani, sijui tena kama anataka mali sasa hizi, eh? Kuna umri tena hata ukipewa hiyo mali utaitumia wanao tu, eh? Wewe huwezi kuitumia. Haiko na umri ukipewa bado unayo nafasi ya kuitumia. Huyo mmoja. Wa rajulun, na mtu mwingine, atahu Allahu hikmatan, Mwenyezi Mungu kampa hekima, fa huwa yaqdi biha, basi yeye anahukumu kwa mambo katika hiyo hekima, wa yuallimu, anawafundisha watu kwa hiyo hekima, ambayo hii sasa ni mambo ya elimu, mambo ya vipaji, mambo ya uwezo. Kutamani nawe ukawa na elimu na uwezo wa kutatua migogoro ya watu, kuwafundisha watu mambo mazuri. Ikiwa yupo mtu mwenye sifa hizo na wewe ukatamani uwe kama yeye, ili jambo sio baya, linatakiwa. Muttafaqun alayhi, imewafikiwa na Bukhari na Muslim. Wataqaddama sharhuhu qariban, na imetangulia ufafanuzi wake hivi karibuni. Huko nyuma kwenye milango iliyopita tulishaizungumza hadithi hii. Anatukumbusha pia mwandishi wa nini wa kitabu. Nakumbuka niko jambo moja wanalifanya sana wanahabari wanapowahoji watoto wadogo, hasa wanapokuwa wanasoma shuleni, skuli. Unakuja unambia matarajio yako wewe uwe nani? Sasa mimi nataka niwe daktari, au mimi nataka niwe engineer, au mimi niwe pilot wa ndege au nini. Unaona ile nayo anatamani naye awe kama fulani, kama fulani, kama fulani. Lile ni jambo zuri, ile ni ambition nzuri, haina tatizo lolote. Ndio kama hizi hapa. Wa an ibn Umar, na kutoka Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma, ani nabii sallallahu alayhi wasallam qala la hasada illa fitnataini rajulun atahu Allahu alqur'ana fahuwa yaqumu bihi ana al-layli wa ana an-nahari wa rajulun atahu Allahu malan fahuwa yunfiqu ana al-layli wa ana an-nahari muttafaqun alayhi. Al-ana'u as-sa'at. Hadithi hii inafanana na hadithi iliyotangulia, kuna maneno tu kidogo yametofautiana, lakini maudhui ni ile ile moja. Kutoka kwa Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma, Mungu awe radhi yeye na baba yake, ani nabii sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa Mtume sallam. Na Abdullah bin Umar tumeshamsema ni nani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwanza ni mtoto wa Sayyidina Umar, na pili ni ndugu na Bibi Hafsa, na Bibi Hafsa alikuja akaolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo kwa upande ni shemegi yake pia, na amelelewa katika nyumba ya Bibi Hafsa ambaye ni mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo amejifunza mengi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kasema la hasada, Mtume kasema haifai kufanya hasadi au choyo illa fitnataini, isipokuwa katika mambo mangapi? Mawili. Kutamani ndio kama yale ya kwanza. Rajulun atahu Allahu alqur'ana, mtu ambaye Mwenyezi Mungu amempa Qur'ani, fa huwa yaqumu bihi ana al-laili wa ana an-nahari, basi yeye anasimama nayo usiku na mchana, katika vipindi vya usiku na mchana, anayo anaisoma usiku na mchana, usiku anaifanyia ibada, mchana anaisomesha na mambo kama haya. Huyu utamani na wewe ungekuwa kama yeye. Wa rajulun atahu Allahu malan, na mtu mwingine ambaye Mwenyezi Mungu amempa mali, fa huwa yunfiqu, basi anaitoa ana al-laili, katika vipindi vya usiku, wa ana an-nahari, na katika vipindi vya mchana, kusaidia watu, kusaidia wanyonge na mambo ya kheri. Muttafaqun alayhi. Al-anau as-saatu, manake saa au vipindi. Hapa limeingia jambo la elimu ya Qur'ani. Kwa yule mwenye mali limebaki vile vile mali, lakini kwenye elimu limeingia jambo la elimu ya Qur'an. Lakini maana kwa ujumla ni ile ile, kwamba mtu ana elimu anaitumia vizuri, au ana mali anaitumia vizuri. Wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu anna fuqara almuhajirina atau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqala dhahaba ahlu ad-duthuri bid-darajati al-ula wan-na'im al-muqim faqala wama dhaka faqalu yusalluna kama nusalli wa yasumuna kama nasumu wa yatasaddaquna wala natasaddaqu wa ya'tiquna wala na'tiqu faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam afala uallimukum shay'an tudrikuna bihi man sabaqakum wa tasbiquna bihi man ba'dakum wa la yakunu ahadun afdala minkum illa man sana'a mithla ma sana'tum qalu bala ya Rasulullah qala tusabbihuna wa tukabbiruna wa tahmaduna dubura kulli salatin 33 marra Faraja fuqara'u almuhajirina ila rasul sallam faqalu sami'a ikhwanuna ahlul amwali bima fa'alna fafa'alu mithlahu faqala rasulullah dhalika fadlullahi yutihi man yasha'u muttafaqun alayhi wa hadha lafdhu riwayati Muslim ad-duthuru al-amwalu al-kathira wallahu a'lam. Hadithi inayotufungia mlango, na sijui saa ngapi sasa hivi, hebu angalieni kwenye saa mniambie. Mna moja kasoro dakika 5. Haya basi tumalize hadithi hii, manake kuna watu wanakwenda mbali na wameomba mara nyingi saa 11 hapa darasa hii tu tumeshamaliza. Ingawa nafahamu kwamba ipo ofa nimepewa nikae mpaka saa 12 hapa, kwa sababu iftari nitaletewa msikitini. Ndo sasa nikawaambia hilo litakuwa tatizo. Asante sana Sheikh, kwamba ikiwa nikae mpaka saa 12 alafu mimi nisali magharibi hapa, iftari ije kwa ajili yangu mimi peke yangu, pia nalo halitakuwa jambo zuri. Bora tumalize saa 11 tuondoke sote, kila mmoja akajue iftari yake kama ni pembe au muhogo. Tuendelee mbele inshallah khair. Asante Albahari, hoja ya msingi kabisa hiyo. Ingeniletea fitna kwamba shekhe kumbe peke yake ndo anayekula manjumati, baada ya darasa anatupiga sie maneno tu, tunakwenda miayo, yeye kumbe kuna manjumati anamsubiri. Ingeniletea fitna, bora niepuke. Mwenye chake aniletee, mfuko wangu uko wazi. Haya. Wa an Abi Hurairata, na kutoka kwa Abi Huraira radhiallahu anhu, anna fuqara almuhajirina, kwamba maskini katika watu waliohama Maka kuhamia Madina pamoja na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hao walihama Maka kuhamia Madina, lakini miongoni mwao walikuwa watu maskini, si matajiri. Haya, wamehama kwao, wameacha angalau vile viunga viunga vyao, mifugo vyao wameshindwa kuhama navyo, vijimitimiti walivyokuwa navyo, mitende wameviacha kule, wamezidi umaskini kuhamia Madina. Manake mtu kwao maskini, halafu ende ugenini hana kitu, si atazidi umaskini? Kwa hivyo hawa waliohama Maka kuhamia Madina, atau Rasulullahi, walimfika Mtume sallam, faqalu, wakamwambia, dhahaba ahlu duthuri bidarajati, watu matajiri au watu wenye mali nyingi wameondoka na daraja alula za juu, wa naimi almuqimi, na neema ya kudumu, kwa sababu wao wamehama kama sisi, wamehamia Madina, lakini hawajatetereka kimaisha. Ibada zao zinakwenda, maisha yao yanakwenda, sadaka wanatoa. Sisi tumekuja hapa malofa, hatuna kitu, tunasali tu, tunafanya ibada hizi, tunafunga basi, nyingine hatupati thawabu. Wanatuzidi hawa, itakuwa duniani watuzidi kwa kuwa na mali, na akhera wakatuzidi kwa thawabu. Itakuwa si watu wa kuzidiwa tu, fungu la kukosa kila siku. Tizama masahaba fikra zao zilikuwa namna gani? Wao fikra zao ziko zaidi katika kutafuta thawabu na kukubalika kwa Mwenyezi Mungu, si kufanya choyo juu ya kipato cha mtu. Kwa hivyo wakasema hivi, na neema za kudumu watapata. Faqala, Mtume akasema, wama dhaka, na ndio nini hilo? Hebu fafanueni, linaweza kuwa halijaeleweka. Faqalu, akasema, yusalluna kama nusalli, wao wanasali kama tunavyosali sisi, wayasumuna kama anasumu, na wanafunga kama tunavyofunga sisi, lakini wayatasadakuna, na wanatoa sadaka, wala natasadaka, sisi hatutoi sadaka, si kwa sababu hatutaki, hatuna. Utatoa nini sasa? Sadaka yetu ni salamu alaikum, kupeana mikono. Unampa mtu mkono alafu unautizama, anatarajia mna 10,000, anauona mtupu. Ndio tulivyo sisi, mkono mtupu wa urambwa. Sasa hatutoi kitu. Wayatikuna wala naatiku, na wanaacha watumwa huru, na sisi hatuwezi kuwaacha watumwa huru. Zamani unamnunua mtumwa kwa mali alafu unamwacha huru, wakati ule walikuwa kwa watumwa. Sisi hatuwezi hayo sababu anahitaji mali. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallam akasema, afala uallimukum shay'an, je, nikufundisheni kitu nyinyi, tudrikuna bihi man sabaqakum, mtawapata wale waliokutangulieni, watasbikuna bihi, na mtawatangulia man ba'dakum, watakaokuja baada yenu, wala yakunu ahadun afdala minkum, na hata kuwa yoyote bora kuliko nyinyi, illa man sanaa mithla ma sana'tum, isipokuwa atakayefanya kama mtakavyofanya. Nikufundisheni kitu hicho ambacho mkifanya mtawazidi hata hao wenye mali, lakini na wao wakikifanya sasa itakuwa tena ngoma mzunda, mnakwenda mkishindana, mnaolifanya nyinyi na wao wanafanyaje? Wanalifanya. Qalu bala, wakasema hapana, tufundishe ya Rasulullah. Qala, akasema tusabbihuna, leteni tasbih, subhanallah, hebu tuseme sote subhanallah. Watukabbiruna, nafanyeni takbira, yani semeni Allahu akbar, tuseme Allahu akbar. Wa tahmaduna, na mumshukuru Mungu, tuseme alhamdulillah.
Alhamdulillah. Dubura kulli salatin, baada ya kila sala, 33 mara, mara 33. Subhanallah, subhanallah, subhanallah 33. Allahu akbar, Allahu akbar 33. Alhamdulillah, alhamdulillah 33. Mpangilio unaweza kuwa umeanza subhanallah alafu alhamdulillah alafu Allahu akbar, hiyo si tatizo kubwa. Hizo. Lakini sasa na wenzetu nao wanafanya. Inatarajiwa mwenye mashughuli yake akimaliza tu imam kutoa salamu, yeye atakuwa tayari anakimbilia kwenye shughuli. Wewe ndo lofa, huna shughuli ya kufanya, utaka uyafanya. Lakini siku hizi ndo hakuna tajiri wala maskini anayafanya. Tunayaacha kwa nguvu kweli mambo haya. Kweli umekuja msimamo wa kusema kuyasoma kwa sauti subhanallah, si nini, si bid'a, haikufanyika ndio, lakini si yapo. Sasa hiyo kimya kimya anafanya nani? Kama kwa sauti tusiyafanye na kimya kimya ndo yale ya Kiswahili cha nyumbani, kugea jongoo na mti wake. Ukitaka kumuondoa jongoo unatafuta ujiti, alafu unakwenda hivi unamwekea ule ujiti anajisonga, alafu unamtupa. Ukimtupa, busara inasema ujiti ule utafutie kipenu pembeni uweke, ili kesho ukipita au mtu mwingine akipita akiona jongoo atachukua tena. Lakini wewe ukishakumtupa jongoo na ule ujiti nao unafanyaje? Unautupa. Siku ya pili ukimkuta jongoo unaanza kuhangaika tena kutafuta ujiti. Inakuwa kazi mara mbili, kutafuta ujiti na kutupa nini? Jongoo. Sasa sisi hapa ndio tumesema tasbihi zile zisifanywe kwa sauti, tunyamaze kimya, na tasbihi nazo ndio ujiti wenyewe zimekwenda sasa, jongoo hayupo na ujiti haupo. Likitokea jongoo jingine tukatafuta ujiti mpya. Mashaka. Kwa sababu katika dawa zetu hekima inakuwa ndogo. Tunapopinga tunajua kupinga tu, tunapounga mkono tunajua kuunga mkono tu, hatufanyi uchambuzi katika kupinga huku mwisho tutafika wapi, na katika kuunga mkono huku mwisho tutafika wapi. Basi aseme hivyo baada ya kila sala. Faraja fuqaraul muhajirina, wakarudi maskini wa muhajirina, ila rasulillahi, kwa mtume salam. Faqalu, wakasema baada ya kusikia hayo wakaenda wamefurahi, alafu wakarudi tena wakasema, samia ikhwanuna ahlul amwali, ndugu zetu watu wenye mali wameshasikia habari hii na wao wako kidete kusoma hizo tasbihi, tutawaweza vipi? Samia ikhwanuna, washasikia ndugu zetu ahlul amwali, watu wenye mali, bima faalna, kwa tulichokifanya sisi, fafaalu mithlahu, na wao wakafanya hivyo hivyo, wakaleta hizo tasbihi. Inaonekana tasbihi hizi walifundishwa maskini tu, lakini matajiri wakavizia kwa kutega masikio. Walipozisikia na wakasema na sisi tumo, wakaingia aliko tuko, na wao wakatumbukia. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallam akasema, dhalika fadlullahi yutihi man yashau, hizo ni fadhila au hilo ni salio la Mwenyezi Mungu, humpa Mwenyezi Mungu amtakaye. Sasa tena mimi nifanyeje ikiwa Mwenyezi Mungu tena keshawapa wao na mimi nilikudokezeni na nyewe wenyewe siri mmeitoa mmeipata, mtajiju. Muttafaqun alayhi, imewafikiwa na Bukhari na wa hadha lafdhun riwayati Muslim, tamko hili ni tamko la riwaya ya nani? Ya Muslim. Ad-duthuru amwalul kathira, duthur manake ni mali nyingi, ndio tafsiri. Wallahu alam. Na leo tufike hapa, hakutakuwa na maswali na majibu kwa darasa Riyadhus Salihina. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.